Demu mwenye jinsia ya kiume sehemu ya 23. Ilipoishia, yule Muhindi alikuwa ajui Kiswahili kabisa. Sababu Kiingereza kilikuwa kinapanda sio kuona shida. Nilisalimiana naye. Aliagiza chipsi na soda tukaanza kula. Baada ya kumaliza kula, Furaha alinambia jambo ambalo lilinichanganya sana. Endelea. Usiwe na wasiwasi, bosi wangu anajua kila kitu kuhusu wewe. Furaha aliongea kwa Kiingereza kuashiria kuwa yule Muhindi naye anatusikiliza na kutuelewa kila kitu. Kitu gani? Nilimuuliza Furaha. Tulikuwa tunaongea kwa Kiingereza. Anajua kuwa wewe una jinsia ya kiume japo muonekano wako ni wa kike. Furaha alivyonambia hivyo, nilikasirika sana. Sikuongea tena Kiingereza. Nikawa naongea kwa Kiswahili. Kwa nini utoe siri yangu bila mimi kukuambia? Kwa hiyo mimi kukuamini na kukuambia wewe imekuwa kosa. Niliongea kwa ghadhabu kubwa sana. Furaha, nilikuamini sana ila ulichonifanyia sitokuja kukusahau. Niondoka pale kwa hasira. Nyuma Furaha alikuwa ananiita lakini sikugeuka. Nilipanda zangu daladala ili nirudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, nilikuwa na mawazo sana. Kwa nini amwambie? Huwa sipendi sana mtu anijue sijamwambia mwenye. Nilikuwa chumbani nasikiliza mziki. Simu yangu iliita. Baada ya kusoma jina ni Furaha sikupokea. Baada ya kupiga kwa muda mrefu bila mafanikio, alikuwa anatuma meseji lakini sikuzijibu. Simu iliita tena. Nilijua atakuwa Furaha ila nilipoangalia tena jina, haikuwa hivyo, alikuwa Musa. Nikampokelea. Halo Bahati wangu mzima? Mi mzima tu, sijui wewe. Nilimuuliza Musa. Niko poa, tunaweza kukutana leo? Musa alinambia hivyo. Sikuwa na mudi nzuri ila nilikubali. Kama nikitembea tembea nitapunguza mawazo. Nilimkubali. Akanitajia sehemu ya kukutana. Nilimuaga mama nikatoka tena nyumbani. Ilikuwa mida ya saa 10 inaelekea saa 11. Baada mwendo wa dakika 5 nikakutana na bodaboda. Sababu Musa alikuwa kashanielekeza sehemu ya kukutana. Haikuwa shida, nikamuelekeza bodaboda. Baada ya muda wa dakika 15 nilifika. Musa alikuja kunipoke na kuingia naye ndani. Hapa ndio kwetu. Walikuwa na nyumba kubwa sana. Ndani kulikuwa na mdada mmoja alinitambulisha kuwa ni mfanyakazi wao. Anaitwa Suzi. Kaka, naona leo umeniletea shemeji. Suzi alimwambia Musa. Musa akacheka kisha akamjibu, Amna, huyu ni rafiki yangu tu. Niliketi kwenye sofa. Mlete mgeni wangu juisi, alimuagiza Suzi. Tukawa tunapiga stori. Juisi ikaja nikawa na kunywa. Sasa wakati na kunywa, Musa aliniuliza swali lilifanya nipaliwe na kuanza kukohoa. Kitu gani hicho hutaki kuniambia kuhusu wewe? Mpaka unanikataa mimi? Au mimi mbaya? Aliongea hivyo kama utani, akapiga magoti na kuanza kulia. Musa, usilie bwana. Mbona hivyo? Sikia, mimi nitakuambia kila kitu. Hakuna umuhimu wa kunililia. Nilimwambia hivyo akanyamaza. Sikuwa na jinsi. Nakamua kumwambia ukweli tu ili mimi na yeye wote tuwe huru. Musa, utanisamehe sana. Mimi siwezi kuwa na wewe kwa njia yoyote ile. Nakuambia ukweli lakini naomba iwe siri yangu mimi na wewe. Sawa, niambie, mimi nipo tayari wa lolote. Hata kama umehasilika nitakuwa hivyo hivyo. Musa alionge hivyo kwa hisia kali. Tulia basi, usiwe na haraka. Kitu ambacho kinafanya mimi nisiweze kuwa na wewe ni jinsia.
Mimi sio msichana kama unavyozani. Ah, huo mbona uongo? Sura, sauti na shepu zote za kike alafu unanambia wewe sio msichana? Musa alidakia. Tulia nimalize utaongea. Nilimwambia huku namkazia jicho. Kwani ni kitu gani kinafanya ujue huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume? Nilimuuliza swali Musa. Ni jinsia, Musa alijibu hivyo. Basi sauti, sura na shepu zisikudanganye. Jinsia ndiyo kitambulisho cha mwanamke au mwanaume. Nilimjibu hivyo na kumwambia, tuingie chumbani kwako nikuthibitishie. Mimi na Musa tuliingia chumbani kwake. Ila mpaka tunaingia alionekana bado kutoamini. Nilivua nguo yangu ya chini. Sikuona aibu sababu mimi na Musa ni marafiki. Licha ya urafiki wote ni wa kiume. Nilipovua nikabaki na boksa. Nikamuuliza, upo tayari kwa hili? Musa alicheka kisha akasema, yaani mpaka dakika hii hisia za mapenzi juu yako ndio zimeongezeka. Nikavua boksa ya nikawa baki mtupu. Kisha nikamnyanyua mashine yangu na kuanza kuishika shika. Musa aliponiona akushangaa tu. Na kelele alipiga. Tulia sasa, ushaamini? Nilimuuliza Musa ambaye alikuwa bado ananiangalia. Musa alikuwa kama kadata hivi. Kwa hiyo watu kama wewe wapo kweli? Aliniuliza huku anahema kwa kasi sana. Ndiyo, mimi sio wa kwanza. Tena watu kama sio huwa wanaitwa shemale. Du, duniani kuna mambo. Basi naomba ibaki kuwa siri kati yangu mimi na wewe. Sawa, mimi sitokutongoza tena, kumbe wewe mwanaume mwenzangu. Musa alinambia hivyo. Sasa kabla sijavaa, lile tatizo langu lilirudi. Ume wangu ulisimama kwa hasira sana. Vipi tena, mbona hivyo? Musa aliniuliza. Sikuweza kumjibu, nilikuwa naugulia maumivu. Nilikumbuka ni muda sana sijafanya mapenzi. Maana nilijua tatizo litakuwa limeisha. Nilimhadisia Musa kwa kifupi tatizo linatokea kama sijafanya mapenzi muda mrefu. Niligala gala pale bila msaada. Na kadri muda ulivyokuwa unaenda ndio maumivu yalizidi. Mwisho nikaangua kilio. Je, nini kitaendelea? Usimalize bando. Itaendelea.